Ila kapo yao unaionaje?
Nini?
Kapo yao Harmonize na Kajala.
Sasa kapo mnaachana tena naye mnarudiana. Sasa hivi kuna visasi, wewe tulia, utaona. Sasa hivi sio kurudiana, kuna visasi. Kila mmoja anataka kulipiza kisasi kwa mwenzie. Hakuna mjinga pale, wala hakuna fala hata mmoja. Wote kila mtu ni mjanja. Wanataka kulipiziana. Kile nataka niwaambie, mapenzi sio range. Wala mapenzi sio gari. Mapenzi ni nguvu za kiume.
Mapenzi ni
Ni nguvu za kiume. Yaani omba msamaha, ruka juu tua chini. Mwanamke anachofuata kwake, kwako kama mwanaume, anapata nguvu za kiume tu. Kwa hiyo hizi sijui mali eti mimi naonga range, mimi naonga sijui nini, hizo ni mbwembwe za Insta. Mwisho wa siku mnakaa chumbani wawili, si inabakia watu wawili. Pale ndio itafahamika sasa alichokifuata ni nini.
tunaona juzi kati Mwijaku ameenda ustawi wa jamii na kusema kwamba Harmonize anadate na mama yake na mtoto, yani kwamba Kajala na Paula. Wewe kwa sababu ulikuwa labda ni mwanafamilia, hii imekaaje? Au hii unaijua story hii kiasi gani
Kwanza kwa hilo kawakosea. Hilo mimi nataka mimi sikai upande wa Mwijaku. Hilo mimi natoka upande wake, kawakosea. Kwa sababu usitake kuingilia maisha ya watu binafsi. Yale ni maisha binafsi. Mimi huwa ni mkweli, nasimamia kwenye ukweli. Maisha binafsi hayaingiliwi. Unachozungumza mimi sio maisha binafsi ya watu. Unapoingia sebleni kwa watu, kwa maelezo yake. Niliingia sebleni nini? Kuna mtoto kaja sijui anamshikashika sasa. Inakuhusu nini? Hiyo ni familia, hujui wao wanaishije. Yes, anasimama kama baba na yule kasimama kama mama. Kwani yeye anayemshauri Kajala anamzidi umri Kajala? Sasa nani wa kumshauri mwenzie? Kajala ndiye anatakiwa amshauri Mwijaku, sio Mwijaku amshauri Kajala. Wala Mwijaku hana dhamana ya kumshauri Harmonize, kwa sababu kamkuta Harmonize tayari ana hela. Kipindi Harmonize hakuwa na hela hakuja na hakuwepo. Kama kaanza kunyimwa hela aseme, awe mkweli. Mimi mbona nimesema tu kweli, nilizulumiwa kuhusu wimbo wangu Attitude. Nimeongea tu kweli, lakini penye haki mimi nazungumza haki. Usiende kuchunguza mambo ya watu ya ndani ukaleta nje. Yale ambao wao wameyaweka nje ndio unatakiwa kuyazungumza. Mimi nimezungumza range sababu yeye alizionyesha. Nimezungumza maisha ambayo yeye alishaonyesha Watanzania na mimi nikayaona. Ya ndani mimi nayafuata ya nini? Yananihusu nini? Kwanza wewe mwanaume kwenda kukaa kwenye masebule ya wanaume wenzio unafuata nini kwanza? Unafuata nini kwenye masebule ya watu? Alafu mtu ajisifia mimi natembea kwenye masebule ya watu fulani wanaenda, fulani wanaenda. Unaenda kufanya nini kwenye masebule ya watu? Umeenda na gari lako, ishia nje, mwite mtu, fanyeni maongezi, mkishamaliza sepa. Mimi mwenyewe kukaa pale Konde Gang, sije kuingia sebleni mimi kwa Harmonize. Naingia kufanya nini? Ndio maana hukuwahi nimepost picha ama clip video yoyote eti niko sebleni. Nafuata nini? Diamond mimi mdogo wangu nampenda sana, rafiki yangu sana. Lakini sina hatua ya kuzungumza eti Diamond 1 2 3 sio ndani moja, yanahusiana nini? Au eti Amo eti sijui sebleni alikuwa anafanya hivi na hivi. Yani yale ni ya ndani, haya kuhusu. Yanakuhusu wapi? Fanya ya kwako ndugu yangu. Wewe ni balozi mwenzangu kupitia Wasafi Bet. Tunalipwa pesa nyingi. Unahangaika nini? Si utulie huku. Diamond anakupa fedha nyingi kila siku. Ukilia shida anakupa fedha kila siku. Unahangaika na nini? Maisha ya watu ya nini? Haya, unaenda kushtaki ustawi wa jamii. Wewe kama nani? Wewe ndio mtendewa?
kama mwanafamilia?
Mwanafamilia kutoka wapi? Wewe ndio mtendewa? Wewe ndio umetendwa? Hayakuhusu. Fanya ya kwako. Hakuna kitu kibaya kama kwenda kuzungumzia maisha ya watu ambao huyajui. Haya, unazungumza mama na mtoto. Una uhakika gani? Uliwaona? Kwa sababu kuona mtu kaja sijui na mkanda mtu sio unachomaanisha wewe. Unachomaanisha labda ni vitu vya ndani zaidi. Ulikuwepo? Amo sio mpumbavu.
Alisema lakini ana ushahidi.
Ndio nataka nikwambie Amo sio mpumbavu. Amo sio mpumbavu. Na wala Diamond hawafundishi wasanii wake upuuzi. Kwenye hilo sisimami upande wa Mwijaku. Mwijaku akosea.
Mletea Harmonize.
Kwani yeye, nikuulize, sawa, anaenda kushinda kwenye masebule ya watu na yeye atuonyeshe wao alishawakaribisha kwake kwenye masebule yake. Wewe unaenda kushinda kwenye masebule ya wenzio. Wewe ushawaalika kwenye sebule lako wakakaa. Wanajua siri yako ya ndani. Sasa kwa nini wewe uende kwa wenzio tu kukagua masebule yao? Wewe hujawahi kukaguliwa. Siishi hivyo kinafiki. Fanya mambo yako, fanya maisha yako. Unalipwa Wasafi Bet fedha nyingi sana.
Na bado una ubalozi wa makampuni kibao. Kwa nini usiwe kama Baba Levo, B Levo baba, fundi majumba? Ridhika na unachokipata. Masebule ya watu ya nini? Mwanaume kwenda kwa masebule ya watu kwenda kufanya nini? Unafuata nini sasa? Sababu anakwambia sebuleni sijui anapita, sio amevaa sijui nguo ambao haistahili, si yuko kwake. Utampangia mtu. Hata akipita na boxer ni yeye yuko kwake. Wewe ndio kielele chako kimekupeleka sebleni. Umefuata nini sebleni? Sebleni ndio sehemu ya maongezi ya wewe. Kwa sababu wewe utakachokifuata pale ni fedha. Kama umefuata hela, ishia nje, omba hela zako, ondoka. Sebleni unafuata nini kwa watu? Sasa leo unasema TK anakosea sana yeye na mwanae. K ni mtu mzima. Mi kwenye hilo nasimama kama Msukuma, haki bin haki. K ni Msukuma, ni mtu wa Tabora, anajua anachokifanya. K ni Mnyamwezi, anajua anachokifanya. Kwanza K sio mtoto mdogo. Naanza kwenye point ili uweze kunielewa. Mwanae ana miaka 20. K kajifungua akiwa na miaka 12. Tumpe basi miaka 25. Sasa haya, tumpe basi ana 45. Wewe ndugu yangu Mwijaku una miaka mingapi? Unaendaje kumshauri hivi? Na ukumbuke mwanamke anatakiwa awe mdogo, mwanaume awe mkubwa. Sasa kwenye ushauri, yani wewe mwanaume ambaye ni mdogo unaenda kumshauri mkubwa wako, unamshauri nini? Kwani ajua anachokifanya? Kwani mwanae ni mpumbavu na ajua anachokifanya? Haya, huyo amo mwenyewe hajui anachokifanya. Yale ni ya ndani, hayakuhusu. Zungumza ya nje ambayo unayaona, ya ndani hayakuhusu. Ya ndani ya nini?
Tumshauri Mwijaku.
Alisema eti hii itakuwa laana peponi. Ndugu yangu, ya kwako unayajua. Wewe umeenda kumchonganisha OMMY Dimpoz na babake. Uendi peponi. Uendi peponi, umeenda kumchonganisha mtoto na baba mtu. Unaenda kumrekodi baba watu video yetu ajifanye, hey, baba, huyu ndo babake na fulani. Kuhusu nini? Babako alishafanyiwa hivyo? Mzazi wako alishafanyiwa hivyo? Ulimkosea sana Ommy. Sasa leo unaposema hawa sijui endi, si peponi. Unapajua peponi? Dhambi zako unazijua? Acha kutoa hukumu hapa. Kila mtu atahukumiwa kule juu. Safari yetu wote ni moja, hukumu iko huko, sio hapa. We kikubwa kumbuka kusali ndio kikubwa. Acha kutoa hukumu hapa duniani. Kila mtu ana hukumu yake huko juu. Kwa hiyo kikubwa usifuatilie maisha ya watu ya sebleni wala maisha ya watu ya ndani. Zungumzia yale ambayo unaoyaona wewe yana uhalisia. Mimi nimeongea kuhusu Chidi na Kidi, nakwambia wako BASATA. Nimewaona kwa macho. Wameenda kulalamika kule, malalamishi yao ni kwamba walipwe kwa sababu mtu kavunja mkataba. Ni sawa. Hiyo bwana mdogo mwanajeshi kakosea. Anatakiwa kweli angefuata utaratibu, akamaliza nao BASATA, akarudi akafanya shughuli zake. So ushanisoma. Haya, tukizungumzia labda magari au nini, nimeyaona na yeye mwenyewe kayatangaza. Siwezi kuzungumza ya ndani, ya nini mimi ananihusu nini? Kuhusu nini? Kwanza sisi mabalozi wa Safibet hatuna hiyo michongo.
Tumshauri balozi mwenzako wa Safibet Mwijaku maneno mawili au matatu.
Aachane na maisha ya watu, afanye maisha yake. Yeye mwenyewe ana mke, ana mtoto ndani. Tulishasema swala la familia tusilizungumzie. Tuheshimu familia za kila mtu. Na wewe heshimu familia ya mwanajeshi, iheshimu, muache, si ni yeye, kapenda yeye, akiachwa ni yeye. Wala wewe hukuwa mtu wa kuomba msamaha, usiwadanganye watu. Mimi ndo si unajua kilichokuwa kinaendelea? Niliwahi kusema siku nikutana mimi na Kajala ndo nitamwambia kuna kitu kilikuwa kifanyike, hata leo Kajala asingerudiana na Mwamba.
Ingekuwa ni bye bye.
Ingekuwa ni bye bye na hiyo ingebakia historia. Lakini mimi ndo nilimwambia mwanajeshi, calm down, tulia, achana na hivyo vitu, hasira hasara, mapenzi yanaumiza, lakini ipo siku mtarudiana. Usifanye hicho kitu unachotaka kufanya, kwa sababu leo tungekuwa ingebakia historia ya Kajala, ingebakia historia ya Paula. Lakini nikamwambia mdogo wangu usifanye hivyo, waache. Paula bado mdogo, anajitafuta, muache. Ni bwana mdogo, kakosea, basi msameane, mambo mengine yaende. Umeona? Sasa leo tena wewe unakuja tu unasema mimi ndo nayajua kweli kweli, mimi ndo nimechangia kuomba msamaha. Msamaha gani wa kuomba wewe ndugu yangu? Msamaha upi wa kuomba wewe huo msamaha? Kwa hiyo ni kwamba hakuna cha kuomba msamaha wewe wala nini. Wao wenyewe wameamua kurudiana, wacha warudiane. Mahusiano, mtu anapoumia anaweza kufanya kitu chochote. Anaweza kufanya kitu chochote kuhusiana na kile kilichotokea. Kwa hiyo yeye haikuwa hivyo.
Ilikuwa tu ni issue ya kawaida, lakini ambayo isingekuwa nzuri kwa upande wa watu wawili, kwa sababu maisha yanahitaji unapokuwa na pressure kubwa, shusha kwanza pressure. Ukiwa na hasira, shusha kwanza hasira, sababu hasira hasara. Haya, leo walioshadadia wako wapi? Nyie si mmerudiana? Walioshadadia wako wapi? Na kati yeye alisema sirudi tena. Ogopa kitu kinaitwa mama mtoto wamelazwa ndani, alafu mama kasamee na mtoto kasamee, mama kasamee na mtoto kasamee. Je, wazazi wamesamee?
Silenji
Ndio nakwambia range hainunui mapenzi. Range sio mapenzi, range ni gari. Wala range au gari yoyote sio kuombea msamaha, ni ushamba na ulimbukeni. Mwanamke akufuate kwa sababu ya gari. Nakwambia leo, ndio maana kuna kijana akiwekwa ndani tunasema Mario, sio Mario, kuna kitu anamridhisha yule mtu aliye naye ndani. Hakuna Mario kwenye haya maisha. Shughuli anaifanya ndio maana anasifiwa.
moto
Moto. Sasa wewe watakusema mimi nikikosana na mtu nitamnunulia gari, tutarudiana. Yule arudii gari.
moto.
Anarudia nguvu zako za kiume zipo. Ndio anachorudia, hakuna kingine. Ndio maana mimi unakuta huwa nawaambia kabisa, jamani, mimi kwa mtu mwenye matatizo ya kutafuta mtoto na nini na nini na nini na nini, usihangaike.
H Baba ulitizi
Tupo watu hapa wenye nguvu zetu ambazo zipo hazijawahi kuyumba. Nataka nikueleze ukweli. Mimi na watoto 13.
miaka 100
Sasa kama watoto 13, mimi nguvu zangu ziko, alafu mimi na shabaha. Unajua kuna mtu hana shabaha. Mnaishi miaka mingi shabaha hana. Mimi hata ulioshindikaje jifanya mimi kuzaa siwezi. Nishagawaambia kuzaa unazaa ila na watoto 13.
watoto
Yule ambaye hazai mimi namwambia leo kuzaa unazaa. Ila unaangalia na mtu unayedeal naye. Unataka mtoto, wadili na mtu hana nguvu. Unategemea nini? Kuna mtu ana nguvu za vyuma na nini, lakini sio nguvu za kutengeneza mtoto. Mtoto anatengenezwa kwa kitu ambacho kinaitwa siri ya mwanaume ambaye anaijua yeye. Mimi naweza nikakupangia watoto nikamwambia sasa hivi nafuata mtoto wa kike, sasa hivi nafuata mtoto wa kiume. Najua time na maandalizi yake. Najua sasa hivi. Ndio maana watoto wangu mimi ni mwapanga au 13. Wa kike wako 7. Ushaelewa? Wa kiume wako 6.
na kila mtu na mama yake.
Wawili mama mmoja, wawili mama mmoja, wawili mama mmoja, wengine mama tofauti. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi unaona ushahangaika sana, kaa na watu wenye nguvu zao za kiume. Kaa na watu wenye nguvu zao za kiume.